Eneo hilo na kujionea uharibifu uliofanywa na watu hao, na hapa anasema msimamo wa serikali.
Tukio hili serikali haiwezi kuvumilia, lakini kwa sababu serikali inaanza na ninyi na ninyi hamwezi kuvumilia. Sasa napata wasiwasi kama ninyi nyote hapa ni Watanzania ambao mnataka kuvuruga amani kwenye kijiji chenu. Pale ni sehemu ya hifadhi, hatakiwi kubakia mtu.
Channel 10 haikuishia hapo, imezungumza na mtendaji wa kijiji cha Kapanga Saidi Wambali ili kuelezea namna tukio hilo lilivyokuwa.
Kwenye majira ya saa 10 hivi ndipo kundi lilipokuja sasa la kutoka maeneo ya Kankwale, tulikuwa tunaelekea Mwese. Wakavamia mji wangu, wakavunja nyumba zile, wakavunja vunja vyombo pamoja na kuchoma moto ile nyumba yangu. Kimsingi hakuna kitu kilichookolewa mle ndani, vitu vyote vimeteketea na moto.
Kaimu mkuu wa idara ya maliasili halmashauri ya Tanganyika wilaya ya Tanganyika Bruno Nicolaus na baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo walikuwa na haya ya kueleza.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa watu wengi wanaovamia eneo hilo sio wenyeji wa hapa, ila wenyeji wa hapa hawana shida kabisa, tunafanya nao kazi vizuri na wanaendelea na hifadhi mazingira vizuri, lakini cha ajabu wageni ndio wanavamia hilo eneo na kufanya kuharibu maeneo mbalimbali ya mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Na hapa kwa mtendaji mimi nilijitokeza kulia barabarani, hata mwanaume hamna hata mmoja, kijiji kizima wanakaa tu. Si tutakufa tu kwa hali hii.
Tukawa tumekimbilia polini na mwenyekiti wa kijiji. Tumekaa huko mpaka muda wa saa 12. Muda wa saa 12 ndo tulirudi jioni. Baada ya kurudi jioni tukakuta nyumba ya mtendaji wamechoma na vitu vyote vimeteketea pale.
Kutoka wilayani Tanganyika mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.